بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqidhul Islam lilimam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita an-naqidh ar-rabi', kitanguo cha nne miongoni mwa vitanguo vya Uislamu, waliyadhu billah. Qala man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi, kalladhina yufaddiluna hukma at-taghut ala hukmihi fahuwa kafir. Na jana tulianza kuzungumzia sehemu katika maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, an i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi. Tukazungumzia yale yanayofungamana na sehemu hii katika maneno al-musannif rahimahullahu ta'ala, na tuliahidi kuwa tutazungumzia leo hukumu ya wale wanaohukumu na kanuni na kuacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yuhakkimuna alqawanin وينبذون أحكام الشرع, wale wanaohukumu kwa kanuni na kuziachilia mbali hukumu au na sheria, kuachilia mbali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amruhum la yakhlu mimma yali. Tukiwazungumzia hawa wanaohukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoki katika hawa tutakaowataja. Awalan, au tuzungumzie wa kwanza katika hawa, an yajhada al-hakim hukm Allah subhanahu wa ta'ala, au an yajhada al-hakim hukm Allah subhanahu wa ta'ala. ومعنى الجحود أن يكذب وينكر أن هذا حكم الله عز وجل. Hali ya kwanza ni kiongozi au hakimu awe atakanusha na kuikataa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, bimaana akakadhibisha na kukanusha hukumu ya Allah azza wa jalla. Wa hadha kufrun bilittifaq, na hii ni kufur kwa ittifaq ya wanaovyuoni, hakuna khilaf baina yao. Qala ta'ala fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, hakika wao hawakukanushi wewe, lakini hao madhalim wanazikataa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akiikanusha hukumu ya Allah na kuikadhibisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tangu na mwanzo sio Muislamu. Kisema kuwa hii Qur'ani si hukumu ya Allah, ameikataa, huyu atakuwa amekufuru moja kwa moja. Kwa ikiwa mtu ataitakidi itikadi kama hii, si Muislamu.
Hawezi kuwa Muislamu kisha akakataa kuwa Qur'ani yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yuikanusha Qur'an ambayo imeteremshwa kuwa ni hukumu ya Allah kwa wanadamu. Wallahu musta'an. Hali ya pili, an yujawiza al-hakimu al-hukma bighairi ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala, awe atajuzisha hakimu au kiongozi kuhukumu kwa hukumu isiyokuwa ile aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, au an ya'taqida أن التحاكم إلى غير القرآن والسنة جائز ولا بأس به، au akaitakidi kuwa kuhukumiana kwa isiyokuwa Qur'an na Sunna ni jambo ambalo la juzu, halina neno. Fahadha huwa al-istihlal, hii ndio al-istihlal, amehalalisha hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa kufrun bilittifaq, na hali hii ya pili pia ni kufr bilittifaq. قال الله سبحانه وتعالى: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. إنما النسيء زيادة في الكفر. Bila shaka kuakhirisha miezi na kuzidi, yote haya ni katika kukufuru. Kwa jambo hilo hupotezwa waliokufuru. Wanahalalisha mwaka mmoja na kuharamisha mwaka mwingine ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile miezi aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhillu ma harrama Allah, kwa hivyo huhalalisha alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine labda ukiisoma hii aya na tarjama yake kwa Kiswahili usifahamu akusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala akisema innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr. قال العلامة السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره: النسيء هو ما كان أهل الجاهلية يستعملونه في الأشهر الحرم. النسيء ni kile walichokuwa wakikitumia watu wa jahiliya katika miezi ambayo ina heshima yake haijuzu kupigana. Wakana min jumlati bid'ahim albatila, na huu ulikuwa ni miongoni mwa uzushi mwingi waliouzua katika dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ili pia wakalizua. أنهم لما رأوا احتياجهم للقتال في بعض الأوقات والأشهر الحرم, wakiona kuwa kuna haja ya kupigana katika baadhi ya miezi ya hurum. Mfano wamekaa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani. Sasa wamefika kwenye nini? Rajab. Rajab katika miezi ya hurum. Kwa hivyo haijuzu kupigana, lakini wakaona sisi tunataka kuua watu pale, tunataka twende tukanyafure pale. Sasa tufanyeje? Hii Rajabu tuipeleke kwenye Shaabani. Kwa hivyo tusiuite Rajabu mwezi, utabakia Rabiul yani Jumada Thani. Kwa hivyo ukarukwa ule mwezi usitajwe kwa jina kwa umbadilishwe, ili wafanye mambo yao ya kupigana vita, ya kuhalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha. Ra'u biaraihim alfasida An yuhafidhu ala iddati al-ashhur al-hurum, wao wambakisha yale yale ashhur al-hurum ni miezi mingapi? Minne vile vile, lakini songeza mbele, rudisha nyuma, songeza mbele, hivyo yani wacheza na ile miezi kama wanavyotaka wao. Kwa hivyo wataka kudumisha ile idadi ya ashhurul hurum allati harrama Allahu alqitala fiha, miezi ambayo Allah ameharamisha vita ndani yake. Wa an yuakhiru ba'd al-ashhur al-hurum au yuqaddimuhu, wachelewesha baadhi ya miezi ya hurum au kuyatanguliza. Wayaj'alu makanahu min ashhur al-hill ma aradu, kisha badala yake waika ile miezi ambayo ni halali kwa kupigana pale wanapotaka wao. Faidha ja'aluhu makanahu, wakishasema kuwa hii sasa si Rajabu, jamani tukubaliane, huu si Rajab, sawa sawa, tubadilishe. Wakishakubaliana ahallu alqitala fihi, sasa vita twendeni tukapigane, ambadilishe ile miezi. Waja'alu ash-shahra al-halala haraman, na mwezi ambao ni wa halali kama kwa mfano Shaaban waigeuza yawa nini? Yawa ni Rajab. Ule mwezi ambao ni wa halali wakaugeuza kwa nini? Ni katika ashhurul hurum. Fahadha kama akhbara Allahu anhum annahu ziyadatun fi kufrihim wa dhalalihim, kama alivyoeleza Allah kuwa hii ni ziada juu ya kufuru yao na upotofu wao. Hii ni ziada lima fihi min almahadhir, sababu kuna mambo mabaya mengi yatokea ndani yake. Minha annahum qallabu ad-din, wamegeuza dini. Faja'alu al-halala haraman wal-harama halalan, wakaifanya ile iliyo haramu kuwa ni halali na halali iwe nini? Ni haramu. Kwa kitendo chao hiki Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa hii ni ziada katika nini? Katika kufru. Fannasi'u tahlilu ma harrama Allah, na kitendo hichi ni kuwa wameharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha na kuhalalisha kile ambacho Allah ameharamisha. Faman ahalla ma harrama Allah wa huwa alimun bi anna Allah harramahu fahuwa kafirun bidhalika alfi'l, yoyote atakayehalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha akiwa yuwajua kile anachokifanya, basi huyu kwa kitendo chake kile atakuwa amekufuru. Kwa kitendo chake kile atakuwa amekufuru. Kwa hivyo ikiwa kiongozi atasema kuwa la bas, sawa hukumu ya Allah, lakini yajuzu pia kuhukumu kwa sheria isipokuwa isiyokuwa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo atakuwa amehalalisha kile ambacho ni haramu na hukumu yake kuwa amekufuru. قال الله تعالى وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. فالله سبحانه وتعالى هنا حكم على أن من أطاع أولياء الشيطان في تحليل ما حرم الله أنه مشرك، وأكد ذلك بإن المؤكدة، إنكم وإن أطعتموه إنكم لمشركون. Mkiwatii basi hakika nyinyi mtakuwa mmeshirikisha. Kwa nini mmewatii katika kuharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala au kuhalalisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala? Hali ya tatu, an yusawi alhakimu hukma ghairi Allah bihukmi Allah jalla jalaluhu, kiongozi asawazishe baina ya hukumu ya Allah na hukumu ya asiyekuwa Allah jalla jalaluhu. Ka an ya'taqida أن التحاكم إلى غير Quran والسنة من هذه القوانين الوضعية مساو للتحاكم لما جاء في Quran والسنة. كما kwa mfano aitakidi kiongozi kuwa kuhukumiana kwa isiyokuwa Quran na Sunna katika hizi kanuni zilizoundwa na wanadamu ni sawa tu na kuhukumiana katika Quran na Sunna. Tofauti iko wapi? Haoni tofauti. Fahadha kufrun mukhrijun anil millah, hii ni kufr, Inayomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Qala Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Vipi utafananisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya viumbe? Na Allah hana mfano wake chochote kile. Hakuna anayeweza kuwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya nne, an yufaddila hukma ghairi Allah ala hukmi Allah, hadha akhbath. Akafadhilisha hukumu ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au an ya'taqida anna at-tahakuma ila ghairi al-Qur'ani was-sunnah afdalu wa aslahu lin-nas. Au akaitakidi kuwa kuhukumiana kwa isiyokuwa Quran na Sunna ni bora zaidi na ni maslah zaidi kwa watu. Wa anna an-nasa la yuslihuhum fi hadha az-zaman illa ma yata'allaqu bitilka al-qawanin al-bashariyah al-wad'iyya. Na kwa hizi zama tunazoishi hakuna kinachowatengeneza watu isipokuwa hizi hukumu, kanuni zilizotungwa na watu. Fahadha kufrun mukhrijun min al-millah, hii ni kufur inawatoa watu katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa sababu hapa amehukumu kuwa hukumu isiyokuwa ya Allah ni bora kuliko hukumu ya Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Nani mbora zaidi katika kuhukumu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna, kwa wale wenye yaqini. Hali ya tano, an yahkuma bighairi ma anzala Allah azza wa jalla hawan wa shahwatan ma'a i'tiqadi wujubi al-hukm bima anzala Allah subhanahu wa ta'ala. Au hukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa ajili ya kufuata shahwa yake, matamanio ya nafsi, pamoja na kuwa aitakidi uwajibu wa kuhukumu kwa sheria nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna ghayrahu la yusawihi wala yafdhuluhu, na kuwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio bora kuliko hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye katika itikadi yake ni kuwa hukumu ya Allah ndiyo bora, ndiyo wajibu kujihukumu nayo, lakini kwa kufuata matamanio, kwa mfano ahongwe kadhi, amehongwa akapewa kamba, huyu bwana kosa lake ni fulani, lakini mimi nataka kufanya nini? Nataka umsamehe, shika hii, ameiba usimkate mkono, wewe chukua hii, fanya fanya mambo yako hapo, apite. Na wako waweza kupita katika mitego kama hayo, kama kile kisa wanachokieleza cha kadhi na kuku dajaja. Kuna wahuni wengine wazungumza kisa kama hiki, niliwahi kuwaeleza, si cha kweli, lakini kimekaa kama uongo uongo, kwa kadhi alikwenda bucha kununua kuku. Akifika pale kuna mtu alimletea yule mwenye kuuza nyama kuku wake, amwambia nikatie katie naja kumbeba, nikatie katie mimi naja kumbeba kuku wangu. Akamwambia sawa, nakukatia wewe nenda. Kadhi akija ataka kuku, hakuna kuku. Akamwambia mwenye bucha, wewe nipe huyo kuku. Huku kwa watu kadhi, siwezi kukupa. Amwambia wewe nipe, ma alek, shika hizi pesa wewe nipe. Kisha akikushtaki mwenye kuku, si mimi ndio kadhi kule. Akikushtaki kadhi nani? Kadhi mimi. Ukija kule mimi nitakufanyia mpango, utatoka. Ikawa masikilizano mwenye bucha na kadhi ni hayo. Akachukua kuku kadhi akaenda naye. Alipokuja mwenye kuku amwambia kadhi, amwambia yule mwenye bucha, kuku wangu yuko wapi? Amwambia subhanallah, yule kuku bwana aliamka akakimbia. Ah, amkimbia vipi? Mimi nakuletea kuku nishamtinda, nishamfutua manyoa, nimekuambia umkatekate aruka.
Twende nikupeleke kwa kadhi nikakushtaki. Ambaye twende. Ajua nikifika kwa kadhi mimi mambo mazuri. Sema wakatembea mbele, mara akakutana na Myahudi. Kulikuwa na utesi baina mwenye bucha na Myahudi, wakaanza kupigana njiani. Kamtoboa jicho Myahudi. Myahudi akasema mwenda kwa kadhi, twende na mimi pia nenda kumshtaki anitoboa jicho. Wakisonga mbele, yule mwenye bucha akaona hapa sasa mimi nishajitia kwenye warta kubwa, nilikuwa nkuku tu, sasa nilikuwa mambo kutoboa na macho, wacha nikimbie. Akikimbia ameingia kwenye nyumba, amepanda juu, afatwa, akaruka. Akiruka kumbe mzee wa watu yapita chini, akamwangukia akafa. Ewe mtoto wa mzee amwambia haya, twendeni kwa kadhi, anaua. Mambo mangapi? Matatu. Wakifika kwa kadhi, kadhi asema huyu kadhia mmoja, sasa mbona kuja na kadhia zote? Khairi. Anza wewe kuku yako saadi. Mwenye kuku asema mimi nimemletea kuku huyu akatekate, nikija ananiambia kuku aruka. Akamwambia anta muslim? Sema yeye ana muslim. Ta'taqid anna Allah ala kulli shay'in qadir? Aywa khalas, Allah yaqul li shay kun fayakun. Allah ameambia kuku ikasimama ikakimbia, kwisha. Wewe utakidi hivyo? Asema ni'am billah, tosha kadhi, nishashiba, natosheka, namsamehe. Kwani wewe huamini Allah ala kulli shay'in qadir? Asema naamini, basi kwisha, shaponyoka ya kwanza. Na wewe Myahudi asema nitoboa jicho, mwambia hakuna shida, dia ya Muislamu ni nusu ya dia ya kafiri. Kwa hivyo atakutoboa jicho la pili, utamtoboa moja, itakuwa 50-50, sawa? Twende na la pili, asema basi namsamehe, ili moja tosha, sije nikawa kipofu kabisa. Na wewe mwingine afanya nini? Babangu anamwangukia kutoka juu, ambia basi na yeye pia, wewe panda juu, huyu atakuja pale chini ufanye kisasi, alafu uruke. Asema subhanallah, je nikimkosa nikianguka chini pesa utakufa? Si wewe unataka kisas? Kisas huyu ni yeye aketi chini, wewe panda juu ruka. Ukimwangukia akifa haya, hakufa basi kuja adiwa. Akamwambia pia yangu mimi ninaata. Kadhi ambaye nda zako kwa ajili ya kuku. Kwa hivyo ukiona kuku wewe kwa kadhi yoyote utapita tu, bora uwe na kuku. Kadhi aweza kufanya hivi, wengine ahongwa tu yeye afanya mambo yake, ingawa si cha kweli kikisa, hakikukaa ukweli kabisa. Mmekisikia bwana mmoja akizungumza, akwambia ukiwa na dajaja kusha utapita kila mahali. Almuhimu, yawezekana kadhi akahongwa ama akafuata shahwa na matamanio ya nafsi, akahukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, pamoja na kuwa aitakidi kuwa sheria ya Allah ni bora na ni wajibu kuhukumiana nayo, na hii ndio hukumu nao mimi ni makosa. Kama huyu hakufuru, huyu hakufuru, bado yubakia ni Muislamu, amefanya kabira min kabairi dhunub. Qawluhu rahimahullah, kalladhina yufaddiluna hukma at-taghuti ala hukmihi, kama wale wanaofadhilisha hukumu ya taghut juu ya hukumu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-taghut mushtaq min at-tughyan wa huwa mujawazatu al-hadd. Taghut imetokamana neno at-tughyan, kupita mipaka. Maana yake ni kupita mipaka. وعرفه الإمام ابن القيم رحمه الله. الإمام ابن القيم katika kueleza taghut, na hii ndiyo taarifu iliyo bora kabisa ya kueleza nini maana ya taghut, biannahu kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni kila ambaye mja amepita mipaka katika min ma'budin, anachokiabudu, au matbu'in, anachokifuata, au muta'in, anachokitii. Wa muraduhu rahimahullah man kana radiyan bidhalika, anayekusudiwa hapa ni yule ambaye aridhia kile anachofanyiwa. Kwa hivyo aridhia kile anachofanyiwa. Au yuqalu huwa taghutun bi'tibari 'abidihi wa tabi'ihi wa muti'ihi, kwani taghut akizingatiwa yule anayemwabudu, anayemfuata, anayemtii, Li'annahu tajawaza bihi haddahu, kwa sababu ametupa mipaka kwa kile anachokiabudu au anachokitii au anachokifuata. Haithu nazzalahu fawqa manzilatihi allati ja'alaha Allahu lahu, sababu amemnyanyua juu ya kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Fatakunu ibadatuhu lihadha alma'bud واتباعه لمتبوعه وطاعته لمطاعه طغيانا, kule kumwabudu yule anayemwabudu pasi na Allah, kule kumfuata yule anayemfuata mpaka katika kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kule kumtii yule anayemtii mpaka kufikia hali akhalifu taa ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapa amefanya tughyan, ametupa mipaka. Limujawazatihi alhadd bidhalika. Kwa mfano almatbu' mithlu sahara, wachawi watu wakawafuata, wa ulama su, wanawavyuoni waovu wanaohalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha ama kuharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha. Walma'bud mithlu al-asnam, kinachoabudiwa katika tawaghit kama mfano wa nini? Masanamu. Walmuta' mithlu al-umara alladhina ya'muruna bima'siyati Allah, kama viongozi wanaoamrisha kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakawachukulia ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakahalalisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala au kuharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai tawaghit, haulai tawaghit. Na hapa aliposema man kana radhiyan bidhalika ni qaid muhimun jiddan hapa, لأن هناك من عبد من دون الله تعالى وتقدس بغير رضائه, kwa sababu wako walioabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya wao kuridhia, maa adami mahabbatihi lidhalika, yeye hapendi lile jambo, lakini mtu akalifanya. Bali yaweza kuwa imethubutu kujitenga na kujiweka mbali yeye na ushirikina na shirk, na kujiweka mbali na wale wanaojifanya kuwa ni wafuasi wake, kama mfano nani? Isa alayhi salatu wassalam. Manasara wamemchukulia kuwa yeye ndiye Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, bali wakaitakidi na utatu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Isa alayhi salatu wassalam hayuko radhi na hili jambo, na yeye alayhi salatu wassalam na wengineo katika wale ambao hawako radhi katika watu wema na mitume waingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Allah amewahukumu washirikina na wanavyoviabudu kwenda wapi? Motoni. Kasema innakum wama ta'buduna min duni llah hasabu jahannam antum laha waridun, kuwa wote ni kuni za moto, wataingia motoni washirikina na vile wanavyoviabudu wote wenda motoni. Makureish waliposikia hivyo wakasema, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasiddun waqalu aalihatuna khairun am hu, ikiwa miungu yetu yenda motoni, basi si mbaya pia Isa yenda motoni, kwa sababu manasara wamemwabudu. Ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun, walikuwa wapenda mijadala ya kijinga sana Makuraishi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, kwa sababu hawa hawako radhi kuabudiwa na wale wanaoabudu, bali wako mbali na wale wanaoabudu, hawatahisi hata sauti ya moto wa Jahannam. La yasma'una hasisaha وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Kwa hivyo wako ambao wameabudiwa lakini hawako radhi. Mwingine kama mfano wa nani? Abdul Qadir Jailani, ambao leo masufi tuona ya Jailani, ya Jailani, ya Abdul Qadir Jailani, wakajiita tariqa al-Qadiria, na mwenyewe hata hawajui ya watu. Mwenyewe alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika maulama wa Hanabila na hayumo katika haya mambo. Na wangapi na wangapi katika wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawako radhi. Hawa hawaitwi nani katika tawaghit? Huwezi kusema Isa ibn Maryam kuwa nani? Ni taghut, hashahu. Yani mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na haridhii hili jambo. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo yule mtendaji hapa ndiye atakayefanya nini? Atakayelaumiwa, wala sio yule anayeabudiwa aliyekuwa hayuko radhi. Allahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيكم.